Nzuri, inakuwa kwamba mwalimu ni mmoja wa sehemu nyingi. Sasa wewe unaona ya mwalimu, mbona ya kwako hujaiona? Haujaona ya jirani yule mwingine, haujaona ya yule mwingine anaharibu mtoto msichana, haujaona ya yule mwingine. Wewe umeangazia tu ya mwalimu, alafu umeangazia matokeo duni. Sasa wewe mtoto ameamka asubuhi, umemsukuma ameenda shamba, yaani umemfanyisha mtoto huyu kazi kibao, alafu mwishowe inaonekana mambo yamekuwa sio mazuri, alafu baadaye mnaanza kusema toa huyo mwalimu hapo, toa huyo mwalimu hapo, toa huyo mwalimu hapo.
Na maneno ya walimu, kama mwalimu hafanyi vizuri, hakuna haja tutumie nguvu nyingi kuongea juu ya mwalimu. Niko TSC director hako na tuko na uwezo. Hata mimi director wa Migori yako na uwezo kunitoa hapa, na mimi niko na uwezo kutoa walimu. Sasa kwa nini tutumie nguvu nyingi ya kuharibu saa na peace ya watoto? Muwe mnakuja kwa ofisi tuongee. Na usifikirie ukiniambia yako imetosha. Huwa nataka ukiniambia tuende tufanye board, ndio malalamiko yako iwe ya watu wengi, sio watu wawili kuja kunilazimisha tuende kutoa mwalimu, tuende kutoa mwalimu.
Unapata eti wasee wanapenda kuchukua watoto wa miaka 12. Hiyo ni tabia mbaya. Sasa hiyo sasa nataka kuongea hapa. Na ukipatwa na serikali iko hapa, wewe utachukuliwa hatua. Huko kwetu hatuna hiyo tabia eti mtoto anaolewa na miaka 12. Eti mama unafurahia mtoto anaolewa. Hiyo ni tabia inaharibu watoto wasisome sana. Unajua mtoto mmoja akienda wengine wanaona, sasa mimi nisiposoma si nitaolewa.